Wasafiri wote, ama awe raia wa kigeni au raia wa Tanzania, endapo anasafiri ama kutoka nje ya Tanzania ama kuingia Tanzania, kama ana kiwango chochote cha fedha ya kigeni chenye thamani ya dola 10,000, chenye thamani sawasawa na dola 10,000 au zaidi, anapaswa kutoa taarifa kwenye idara ya forodha. Hayo ni matakwa ya sheria, na asipofanya hivyo ni kosa la jinai. Sasa anatoaje hizo taarifa? Anatoa hizo taarifa kwa kujaza fomu maalum akieleza utambulisho wake na kiasi cha fedha anachoingia nacho au anachotoka nacho. Hizo fomu anazipata wapi? Hizo fomu zinapatikana kwenye ofisi zote za forodha za mipakani, iwe ni mipaka ya anga kwa maana ya airport, au mipaka ya ardhi kwa maana mipaka ambayo tunapakana kati ya nchi moja na nchi nyingine, kama vile mpaka wa Tunduma kwa maana mpaka wa Tanzania na Zambia, au mpaka wa maji kwa maana ya bandari. Hizo fomu ziko kwenye ofisi za forodha. Akifika kama ni abiria anaingia atazipata hapo, kama abiria anatoka atazipata hapo. Na vile vile hizo fomu zipo kwenye website ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa anazipata hizo fomu, anazijaza, then anaziwasilisha kwenye ofisi ya forodha pamoja na hicho kiasi cha fedha ambacho anasafiri ama kuingia au kutoka nacho. Ofisa wa forodha atazihakiki, akiridhika ataruhusu huyo abiria aende. Sasa nipende kuwakumbusha na kuwatoa hofu wasafiri wote, kwa sababu maanake kuna watu wanaelewa vibaya kwamba wanaogopa ukizitolea taarifa uende hizo pesa zitachukuliwa. Unachopaswa ni kutoa taarifa tu na pesa yako utaondoka nayo. Kwa hiyo tutoe ufafanuzi kwamba kazi yako ni kuzitolea taarifa tu, pesa yako utakabidhiwa, utaondoka nayo. Sasa endapo sasa hutatolea taarifa, hilo ni kosa na lina adhabu yake ambayo adhabu yake ni kubwa tu ikitegemea na ukubwa na hiyo pesa ambayo hukuitolea taarifa. Kwa kutotoa taarifa ni kosa, na vile kutoa taarifa ya uongo pia ni kosa. Kwa tuombe sana wasafiri wote watimize matakwa ya kisheria, ni matakwa ambayo ni hayana ugumu wowote. Kwa nidhani ni sahihi niongezee hapo ili kusudi kuwaepusha watu na kufanya makosa kwa kutokujua.